Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yustafadu min al-ayati al-karima anna tilka al-mar'atu kanat la tafhamu mu'ashiratu zawjiyya as-sahiha. Sahih. Wallati takhafuna nushuzahunna. Alama yangu imenicheza. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao munaogopea ukorofi wao, sawa, mnaogopea uasi wao, kwamba wakati wowote huyu mwanamke anaogopewa, anaweza akawa ni asi. Takhafuna, mnahofia, mnaogopea. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa maneno haya ni kwamba haitakiwi usubiri mwanamke aharibike au afanye kosa. Unatakiwa usimamie katika kiwango ambacho ukimuhisi tu anataka kufanya matatizo, unatakiwa hapa ndo uanze hii kazi, usisubiri akafanya. Nafahamia naye? Akishafanya huwa ndo kashaharibika huyo, na itategemea sasa alichokifanya. Inawezekana pengine kikawa hakistahamiliki, ikawa huwezi tena kuishi naye. Sasa unatakiwa kuwa makini, utakapohisi kuna mabadiliko kidogo tu, uwe makini kusimama na kumuonya. Wa hadha huwa alqismu athani, na hawa waliokuwa wanaogopewa ukorofi, wanawake waliokuwa ni nashizatun, sio mutiatun, sio qanitatun, hawa ni nashizatun. Hawa hadha qismu thani, hichi ni kigawanyo cha pili. Cha kwanza tulichokisoma ilikuwa ni almu'minatun, salihatun, qanitatun, sawa, mutiatun. Hichi ni kigawanyo cha kwanza, hawa ni wema. Cha pili anasema wahuna alasiyatu, wahunna ndio alasiyatu, na hawa ni wale waliokuwa ni maasi, ni maasi, hawataki kutekeleza utaratibu wa sawasawa kama inavyotakiwa, si kwa upande wa Allah wala si kwa upande wa mume wala si kwa upande wa binadamu wenziwe. Almutamaridatu, waliojaa kiburi. Tamarudi, atamarudi ni zaidi ya jeuri, inadi ni jeuri, lakini tamarudi ni zaidi ya jeuri. Na sifa hii wanayo sana wanawake.
Atamarrudi, maana mwanamke automatically sifa yake ni hii. Sasa akiiongezea basi huwa ni hatari. Atamarrud almutamarridatu, waliokuwa wamezidi kile kiburi chao na jeuri zao. Atamarrudi ni mwanamke anayejiona bora kuliko chochote. Hii ni aina yake ya kwanza. Yeye anajiona bora kuliko chochote. Si wewe mume hauna thamani yoyote kwake, si pale ulipomweka hata iwe nyumba ikoje haina thamani kwake, si chakula utakachompa hakina thamani kwake, si nguo utakayompa haina thamani kwake, hata ukijitolea kusaidia familia yake hakuna thamani kwake. Yeye ni bora kuliko chochote. Hata mama yako hata baba yako hawana thamani kwake. Huyu ndo mutamarridatu. Sasa aliyekuwa hajafikia kiwango hichi huwa anaigiza igiza kidogo, lakini wengine wameshafikia na anataka apange yeye taratibu za maisha ya ndani ya nyumba. Yeye ndo mpangaji, akupangie wewe utatoka saa ngapi, utaingia saa ngapi, utafanya nini, nini usifanye. Yeye sasa, huyo ndo mwanamke almutamarrida. Almutamarridatu wa hunna allati, na hawa ni wale ambao yatakabbarna, wanapandisha kiburi, wataalaina, na wanajikweza. Yeye ni bora kuliko chochote, yeye ni bora kuliko chochote. Hakuna alhamdulillah, hakuna ahsante, hakuna kwake yeye, si kwa Allah wala kwa mume, hata kwa majirani, yeye ni bora tu. Mwanamke aliyekuwa ni mutamarrida hana tabia ya kushukuru, hana tabia ya kushukuru. Hata ikitokezea hivyo akikwambia asante, basi inakuwa asante yenyewe ni ile tu ya kujejea jejea. Namletea labda kitu kizuri sana, hana cha kusema, manake kwa hicho ulicholeta hana cha kusema, basi ataleta ile asante ya kujejea jejea, sio asante hasa ile inayotakiwa. Hashukuru. Wataalaina au wayataalaina, wanajikweza, ni bora yeye sana. Inawezekana ukawa umemtoa kwenye kijumba hicho, akiingia mpaka asubiri baba yake kashalala ndo aingie yeye, ukamchukua vizuri tu ukampeleka sehemu akakaa yeye, pengine na ndugu zake, pengine na mama yake, pengine na kaka zake, na still hautakuwa na thamani wewe, wala hujafanya chochote katika maisha yake. Huyo ni katika mwanamke aliyekuwa mutamarrida, sifa yake ni hiyo, hana shukrani. Kwa hiyo anakuwa hivyo an taati al-azwaji. Hawa ni wanawake ambao wanakuwa hivyo na kujikweza, wakawa hawataki kutii waume zao, hawataki kutii waume zao. Ukimwambia vaa hivi, anataka kuvaa vingine. Lala hivi, anataka kulala vingine. Vaa hivi, anataka kuvaa vingine. Tembea hivi, anataka kutembea vingine. Kaa hapa, hataki, anataka kukaa sehemu nyingine. Hataki, hataki kutii. Fa alaikum ayuha rijal. Bahati nzuri kitabu hichi tunakisoma sisi wanaume na wanawake nao wapo wanatusikia. Shekhe anatuambia fa alaikum ayuha rijal, Sasa ni juu yenu, ni wajibu wenu enyi wanaume, ni juu yenu enyi wanaume mujitahidi. Na amesema fa'alaikum, kwa sababu ni jambo zito. Kwa hiyo fa'alaikum, ni juu yenu mjilazimishe, ayuha rijal, enyi wanaume, antasluku ma'ahunna, muendelee pamoja nao hawa, subla lislahi, njia ya sulhu. Nyinyi wajibu wenu ni kufanya hivyo, nyinyi wajibu wenu ni kufanya hivyo. Endelea naye kwa njia ya sulhu, mwelekeze, ujipange, kwa sababu si rahisi. Maana yake kila wewe ukienda chini kutaka suluhu na yeye, kumwelekeza yeye, yeye ndiyo unampa bichwa, anapanda zaidi na kuona kumbe ananipembejea huyu, utakoma. Fa'alaikum, jitahidini sasa, nabidi hili koromelo hili lifanye kazi, Uyatie hapa mpaka yajae. Ukiona imejaa, nenda kazi mwenyewe kwa tangawizi kidogo, ujipinde kweli kweli. Ndivyo sifa zao. Suluhu yenyewe mnayotakiwa kufanya, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Unaweza ukampa mawaidha akakwambia mie ni Mkristo. Mwanamke ni mutamaridu, ana hatari sana. Ukamsomea aya akakwambia mimi ni Mkristo, ukamsomea hadithi akakwambia mimi sijui hadithi. Sasa sijui hapo tena unaendelea wapi? Ukijaribu sasa, labda yale mawaidha hayamwingii vizuri, kuna utaratibu mwingine umetakiwa utafute mahakimu na upande wake, upeleke kwao, labda ile habari ifike kwao. Atakwenda kuzua mambo yaliyokuwa hata hakuna, hata hakuna atayazua. Ni mwanamke mutamarida, maana hataki kuonekana yeye ni nani mkosa, yeye ni bora, kwa hiyo akosei. Atakwenda atazua mambo unayomfanyia wewe, na kama mawali wenyewe nao ni wa motoni tayari washaingia hapa duniani, hata hawajafa, hawafanyi uchunguzi na wataona yale ni kweli. Utarudi wewe mdogo, umeshtakiwa wewe. Hii ndio tabia ya wanawake hawa. Ukiona njia ya mawaidha imeshindikana, wahjuruhunna fil madaji'i, hama kwenye kitanda, kwenye malalo. Usihame ukalala chini, wala ukalala chumba chengine, lala pale pale, lakini unamuhama fil madaji, unamuhama ukiwepo pale pale. Napiga jinzi yako mkanda fresh, alafu unalala, au hata ukivaa bukta unalala. Ha? Akikuita uitikii, sawa? Akikuita uitikii, akikushika ushikiki. Ama kabisa usinishike, usiniguse. Wewe si una kiburi, mpaka utakapoacha kiburi chako, mpaka utakapoacha tabia zako mbaya hizi. Lakini mwanamke mutamarrida anaelewa hili kuhamwa, na CD atakutilia ya mafumbo. Wewe si umehama, yeye atakutilia CD.
Ukihama mwezi, ukihama siku nne, yeye atakupa mwezi nzima, hata habari hana. Kwa sababu mwanamke wa design hii anakuwa haendi kwenye ndoa kwa ajili ya ndoa. Anakwenda kwenye ndoa kwa ajili ya fujo na vita. Ndio maana tunatakiwa kabla hatujaoa twende kwa Allah tukamshauri. Allah atakwambia huyo sawa, huyo si sawa, umhame kwenye malalo kama ataelewa hilo. Lakini naona ni wachache sana kwa wa sasa hivi, manake asilimia kubwa hawa wa sasa hivi ni mutamarrida, ni wajeuri, asilimia kubwa sana. Ni mmoja mmoja ndiyo atakuwa anaelekea elekea, lakini asilimia kubwa ni mutamarrida. Sasa ikiwa haelewi mpaka umefikia hapo haelewi, njia ya tatu Allah aliyoweka anasema wadribuhunna, sawa eh? Wapige, umpige, lakini pigo lenyewe sio lile la kuwa ushatoka jeshini umeroa jasho unakuja kupunguzia kwenye mwili wake yeye, pamoja na tamarudi yake, lakini haikuruhusiwa kuja kumvuruga. Hapana, kwa sababu lengo sio kumvuruga wala lengo sio kumuua. Lengo ni kumtengeneza arudi katika hali ya kawaida, ndio lengo. Ikiwa harudi, imeshindikana, basi hakuna haja ya kumvuruga, bora tu muachane kwa wema, atoke akiwa mzuri vile vile, akatafute riziki upande mwingine, sio kumvuruga. Maana ukimvuruga atasema, na kwa dunia sasa hivi wana mahakama yao, au sio? Wanawake na watoto, atakwenda wanawake na watoto huko, tambua umemdhalilisha kijinsia. Na haya ndio yamekuja kuwapandisha zaidi tamarudi, ile jeuri imezidi, anafanya kusudi, anatafuta tu chochoro basi akakufunga maisha, alafu kisha kufa jela kule anakuja kukaa huko ati analia analia vo Aenda kaburini kwenda omba samahani. Mama mmoja ananihadithia, ananipa ndoto, anaiota sana. Ananiambia mume wake amefariki akiwa yuko kwenye uzuka, bado haida haijaisha, lakini ananiambia akifumba jicho tu, ikiwa mchana ikiwa usiku, mumewe anakuja amejifunga mashuka mawili, moja la kutandika kitandani, moja la kujifunika, kajifunga moja juu moja chini. Anakuja anamsimamia, akifumba jicho tu anakuja anamsimamia. Ananiuliza hii ni nini? Nina wasiwasi alipokufa kwamba Sanda ametoa mjukuu wake, hawakutoa watoto wake, pengine ni hili ndio linamwadhibu. Nikamwambia hapana, sio hilo. Lipo jambo lilikuwa likitendeka kati yako wewe na yeye, hili ndio litakusumbua sana, hili litakusumbua sana. Kama unasubiri mpaka afe uje ulie uombe samahani, hili litakusumbua sana, na inawezekana likakutoa duniani na wewe. Na mwelekeo huo upo, kwa sababu sasa hivi ana pressure 220. Litakutoa tu. Wao wanachukulia kawaida, ni vitu vidogo, wanachukulia hivyo eh? Hivi si vitu vidogo.
Hivi si vitu vidogo, vitakudhuru duniani na vitakudhuru mbele ya Allahu jalla jalaluhu. Nikajaribu kuvuta watoto wake pale, nikawauliza, hebu niambieni mama yenu alikuwa anaishi vipi na baba yenu? Wakaniambia mama yetu alimdharau baba yetu mpaka akamuona kama mchanga tu. Ndivyo alivyomfanyia, alimuona kama mchanga tu, kama mchanga tu unaochukua ukaurusha hivi. Hivi ndivyo mama yetu alivyokuwa akiishi na baba yetu. Kaambia jiandaeni kumzika na huyu, huyu atakufa tu. Sasa wao wanavichukulia ni vitu vidogo vya nje, vidogo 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 vidogo, wanaona kawaida. Si vitu vidogo hivi kabisa kabisa. Na ndio maana sheitani akafanya mbinu zote kuja kupiga hii sehemu, kwa sababu anajua ndio sehemu mama itakayowapeleka watu motoni. Ndio maana kaja hapa, na matawuti na wao wakaja wakapiga hapa hapa, kwa sababu wanajua kwamba ndio sehemu itakayowapeleka watu motoni, wanawake waende sana motoni, ndio maana wamekuja kupiga hapa. Utaadhibika kuanzia duniani, utamalizia mbele ya Allahu jalla jalaluhu. Mzee anakuja na mashuka mawili, kafunga moja juu moja chini, anamsimamia mkewe aondoke mpaka amshtuke, akilala tena huyu. Sasa wewe unapona hapo? Unaponaje? Wadhribu hunna, unaweza ukampiga kidogo, lakini pigo lenyewe sio lile la kumdhalilisha. Mwanamke hapigwi kama hivyo tunavyojua sisi, labda utafute bakora, gongo, mpige. Hapana, mwanamke mpaka akiolewa amekuwa mtu mzima, ndio maana anaolewa. Sasa mtu mzima hata ukimtisha tu kwa kumpiga, maana yake umemdhalilisha kidogo, ushamtisha, sawa eh? Na mwanamke hapigwi mbele, anapigwa nyuma kwenye makalio, sawa. Tafuta kanga nzito nzito kidogo, mpige kwenye makalio. Wewe ukiambia usikiwe, korofi kama nini? Sasa yeye ataona kama unamfanyia mchezo, lakini lile litakwenda kwenye moyo, litakwenda kumpenya. Au pengine kakaa jikoni pale anapika, siku hizi anapika, wakipika wanasimama simama, eh? Piga kofi ile, sikiwe ukiambiwa, eh? Huyu vipi? Ndio. Lakini sio tena unatia ngumi kwenye taya. Taya zenyewe siku hizi mbovu, mara inanoki. Utakuja kumuua na utakuwa umepata dhambi. Nafahamiana? Pamoja na yote utakayofanya, lakini wewe hutakiwi kuchupa mpaka katika kumuelekeza. Muelekeze kama inavyotakiwa, ndio utaratibu. Nafahamiana eh? Na tujue haya kwamba katika jambo la mwanamke kumweka na njaa hamna, sawa, kwamba wewe huna adabu kwa usikupi chakula, hiyo swala hilo hakuna, wala hakuna sheria hiyo. Chakula umpe kama kawaida, hata kama wewe hutakula, lakini yeye chakula chake umpe. Kwa hiyo usije ukasema wakati usikii bwana sikupi chakula au nitakuletea saa 8 za mchana. Hapana, tekeleza wajibu wako kama inavyotakiwa. Sio yeye anajiandalia jahannam, halafu kwa sababu yake na wewe ukajiandalia jahannam vile vile. Tekeleza majukumu yako. Hata mwanamke vile vile na yeye, sio kwa sababu mumewe yeye anajiandalia jahannam anamdhalilisha mkewe, kisha na mwanamke anasema na mimi sikubali, nitakulipizia. Haya, mmeamua yote kwenda jahannam, nendeni basi. Hii ni hatari. Kila mmoja ajue kwamba mimi natekeleza wajibu wangu, yeye hatekelezi, atajijua mwenyewe. Tunafahamiana eh? Kwa sababu kila mmoja ataulizwa. Fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna ay fakhawifuhunna Allah, hebu wapeni hofu ya Allah, watisheni kwa Allah, bitarikati nashi, kwa njia ya nasaha, wal irshadi, na kuwaelekeza.
Sasa hapa pia na sisi wanaume hatuliwezi hili, kwa sababu mwanamume anakwenda anaoa, hajui chochote katika dini, aitikia tu pale. Umekubali kumsimamia na kumwamrisha na kumkataza, naam, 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 basi. Kwa kuwa anasema akiwa akisema sijakubali, atambua basi nenda zako hupati mke, basi. Kwa anaitikia tu, lakini hakuna usimamiaji, maana hajui kitu. Suruali yake yeye inamshinda kuvaa, akivaa yavuka. Haya, huyo ataweza mke kwenda isimamia suruali ya mwenzie ya mke, ataweza kuisimamia ikiwa yake yeye akivaa inavuka? Wanajitahidi kuzifunga kamba, lakini hazikai, zinavuka. Sasa kama suruali yake, suruali haiwezi, atamweza vipi mwanamke huyu? Mwanamke wenyewe wa design kama hii atamwezaje? Atakayeweza kumpa nasaha ni yule ambaye yeye mwenyewe yuko sawa, amejitahidi, anamjua huyo Allah, anajua kinachomtisha, kinachomkera Allah, anajua kinachomfurahisha Allah, atamuelekeza kweli. Lakini huyo mwanamme hajui chochote na yeye, maana kusoma hatutaki. Ndio tunaonana hivi. Si haba, alhamdulillah, tuna vitabu hivi visivyopungua 20. Hivi ni siku 4 tu, siwapizi. Siwapizi mimi, lakini hivi ni siku 4 tu. Labda kwa kuwa haya mambo yetu, labda maana mimi nitakuwa sifichi kitu. Mimi nitakuwa sifichi kitu. Mimi kwenye kusoma sina matusi, naongea kile kilichokuwepo. Labda kwa kuwa haya mambo yetu. Si Sheikh tulianza sharh al-usuli thalatha hapa watu karibu 30, si ndio? Tulimaliza watu watatu hapa. Juzi tumeimaliza watu watatu. Sheikh wangu, kwa hivyo upate elimu. Tusidanganyane wala tusifichane. Huwezi kupata elimu kwa kitabu nusu, kitabu nusu, kitabu nusu. Nenda huko kwenye mikarara, wanao watu mikarara yao huko ina kurasa 7 tu. Wiki shamaliza, naingia chengine. Sisi tunasoma vitabu vyenye elimu ndani yake. Tafahamiana? Kwa hiyo tumechagua hiki kwa kuwa tulikuwa tukipiga kelele sana, lazima tufuate taratibu alizozileta Allah, sheria za Allah, hukumu za Allah, ibada za Allah. Kwa hiyo tumeanza na utaratibu huu wa ndoa, kwa kuwa na wao makafiri na yeye sheitani na matawuti wameingia hapa, na sisi tumekuja hapa, tutengeneze, twende tukapate mafanikio yaliyokuwemo ndani yake. Kwa hiyo atakiwa mtoto wa kiume na yeye fakhawifuhunna Allah, ampe hofu ya Allah, amtishe kwa Allah, amwambie Allah hili hapendi, Allah hivi, Allah atakuadhibu, Allah hivi, amwambie. Tupo bitariqati nashi wal irshad, kwa njia ya nasaha na kumuongoza. Asali, amwamrishe asali, amuulize vipi umeshaswali. Lakini ndio hivyo, ikiwa ni mutamarrida unaweza ukamuuliza vipi kushaswali mama, akakwambia mimi sijaswali, mimi ni Mkristo. Kama utamwambia usiseme maneno haya, kwa sababu unaposema maneno haya maana yake ni kwamba wewe unanusa kurtadi, kwambia mimi ritadi tayari ni Mkristo. Sasa kuna ndoa hapo ya Mkristo na Muislamu tena? Hapo hamna ndoa tena. Fa in lam yanjah alwa'd, ikiwa ule waadhi haukusaidia, umemweka chini, umempa mawaidha, haikusaidia, watadhkiri, na ule ukumbusho haukusaidia, fahjuruhunna fil firash, muhame kwenye kitanda, fala tukallimuhunna, usimsemeshe kitandani, wala taqrabuhunna, wala usimkaribie. Sawa, usimsemeshe pale na wala usimkaribie, kwa maana kwamba hakuna nini, hakuna mipango.
Yeye huku, na siku hizi vitanda vikubwa alhamdulillah, 5 kwa 6, yeye huku wewe huko, piga mzungu wa 4, utastahimili hivyo hivyo. Maana wanaume kidogo wazito wazito wa kustahimili, si ndio eh? Na itabidi ujikaze. Kama una jiko la pili utakwendea huko, lakini siku ya huku unatulia hivyo hivyo. Qala Ibn Abbasi, amesema Ibn Abbasi, alhijru, huku kuhama, alla yujamiaha, asimuingilie, ndo kumhama yenyewe. Nafahamiana eh? Yani ile kunonea nonea, kumkumbatia kumbatia, kumchumchumu, kunini sijui, hamna, namkatia. Akigusa naambia hamna. Wewe mpaka utakapoacha tabia yako hii. Sasa ikiwa ni mwanamke aliyekuwa tamarudi yake ni ya kawaida, kwa sababu automatically wanawake wako hivyo, ikiwa ni ile ya kawaida basi ataacha. Ikiwa ni tamarudi iliyokuwa imeongezewa na tabia, huyu hakuelewi, kwa kumhama hata habari hana, kwa sababu hizi tamarudi zimegawika. Kuna tamarudi ile ya kawaida ya kike ya kupinda, mwanamke amepinda automatically. Sasa ikiongezewa na tamarudi ya kitabia, hapo tena shehe wangu ni mtihani. Allah kashakupa, utaangalia maisha yatakuwa vipi. Yanawezekana yataenda, hayawezekani tabidi ya katika njiani. Tunafahamiana eh? Na wala isije ikafahamika kwamba labda nakufundisheni kuacha. Kuacha kupo, tunaelewana? Kuacha kupo na pamewekwa maksudi ili mtu asije kuingia motoni kwa sababu ya mwanamke. Tunafahamiana? Kwa sababu mwanamke kuna mambo akiwa nayo kisha ukaendelea kuishi naye, wewe utakwenda jahannam. Tunafahamiana eh? Ndio maana kumewekwa hicho ili usije ukakutana na madhara makubwa zaidi kama tunayoyashuhudia. Mwanamume katiliwa chupa, mwanamume kapigwa gongo la kichwa, mwanamume kachomwa kisu, mwanamume kakatwa mguu, mwanamume kafanywa hivi. Tunayashuhudia yote hayo. Na akishakuja kuimba wimbo wa hiyo talaka, basi kuwa makini, maana kuna mtu unaweza ukamuona kakaa kama punda kwa vurugu anayofanyiwa na mkewe huko ndani, lakini anakwambia anastahimili naye, stahimili naye, stahimili naye. Wewe una wazimu, stahimili naye. Mwanamke anakuoa wewe unastahimili naye. Tumezaa, au sio? Ndio silaha yetu hiyo eh? Tuna watoto. Watoto ndio nini? Kwa watoto mmewaleta nyinyi, si kawaleta Allah? Na yeye ndio aliyeweka talaka. Watakuwa wao kwa njia yote itakayokuwa. Katika mtu ambaye amekuwa katika mazingira ya shida ni mimi, na leo hapa nimekaa hapa na kitabu cha kusomesheni nyinyi, si ndio? Nao watakuwa tu ni mimi. Mimi mama yangu kaachwa na miaka 3 na baba, kwa dhiki kubwa nimeishi, nimekuwa leo sijui shekhe, si ndio eh? Si ndio mnavyoniita? Nilikuwa kinyago tu mie, hakuna jina baya lolote unalolijua wewe, lolote unalolijua mimi nishaitwa uko kwetu. Leo ji shekhe. Kwa hiyo watoto sio sababu, sio hoja. Allah kaika maksudi ili kila mmoja asije kuingia motoni kwa sababu ya matendo ya mwenziwe. Taratibu mama, sogea kwa huko.
Mwanamke mmoja kasaga mabenzi ya chupa kisha akasokota ugali akampelekea mumewe. Kautazama ugali, mume una mabenzi kabisa ya chupa haya hapa. Kaambia mbona ugali una mabenzi ya chupa hii? Kaambia leo nimekuonyesha, nilikuwa nina uwezo wa kuyachunga haya, nimekwambia uniache. Leo nimekuonyesha haya, nilikuwa naweza kuyachunga usiyaone, na kuonyesha maksudi kwamba naweza kutia. Utaniacha uniache? Sasa mpaka unafika hapo unasubiri kupopolewa. Unasubiri kupopolewa eh? Utapopolewa basi kwa mawe. Fala yukallimuhunna wala taqrabuhunna. Qala Ibn Abbas alhijru alla yujami'aha wa an yudhaji'aha ala firashiha. Sawa eh? Alla yujami'aha, asije akamuingilia, wa an yudhaji'aha ala firashiha, na alale pale pale kwenye godoro lake. Wa yuwalliha dhahrahu, ageuze mgongo wake, amgeuzie mgongo, ampe mgongo. Alla yujami'aha, asije akamuingilia, wa an yudhaji'aha, na alale pale pale, ala firashiha, juu ya godoro la mkewe pale pale alale. Maana mwanamke wenyewe ndio hivyo mutamarrida. Halafu uhame na chumba, ukahamia chumba chingine, utajua kitakachoendelea huko. Atia akakuomelea kwa ndani sha, wewe utajua kitakachoendelea huko. Ni mutamarrida. Hapa hapa unajikunja. Fa illam yarta'idna fadribuhun, ikiwa hakuaidhika hakukoma kwa sababu ya kumuhama, fadribuhunna dharban ghaira mubarraj, mpigeni mwanamke huyo, lakini dharban, kwa pigo ambalo ghaira mubarraj, lililokuwa si pigo la kumbomoa, pigo la kumvunja, sawa, sio pigo la kumtia alama kamtoa ngeu. Na imekatazwa hata kupiga usoni, usije ukampiga usoni. Na hivyo ukimpiga, Mtume amekataza akasema usije ukampiga na huku unamkebehi, haitakiwi. Kwa hiyo kupiga kwenyewe kuwe kwa utaratibu huo. Mtu mzima yule, mtu mzima. Na mwanamke akishakusudia lake, wewe mpige mpaka ukaribie kumuua, habadilishi msimamo hata siku moja. Tunawaona humu watoto wari, mtoto mwari hata hajaolewa, mwari tu ashaweka msimamo, mimi namtaka fulani, ndo huyo huyo, haelewi chochote. Baba utapiga mpaka utamtoa ngeu, kwambia mimi mume wangu ni huyu, haelewi. Na kama utamwezesha mwingine atakimbia. Mimi kakaangu kaoa mke, mke hamtaki, kakimbia. Siku tatu aonekana ndani ya wiki ya harusi hiyo, siku tatu mwanamke aonekani bi harusi. Hata alipoonekana kaonekana na mwanamume mwingine, kakamata mwanamume kapelekwa kituoni, kijito upele hapo. Mtoto wa kike kakaa barazani pale pale rumande pale, yeye kakaa hapa barazani hapa. Ambo haya, ondoka basi, ende zako na mume, wasema mimi mume wangu huyu humu ndani. Fungueni mlango ningie humo, mwalimu mume wangu huyu simtaki. Huyu unamfanyaje? Unamuua, unamfanyaje? Akileta mama ndo huyu wewe usiangalie. Sawa eh? Kama suruali imeanguka, iko makalioni, haipo, wewe mwambie nendeni zenu sawa tosha. Usipate shida. Usipate shida.
Baba, mume wangu huyu ninakuja naye uniwezeshe. Ndio huyu aya nishaozesha, ndeni zenu. Mahali mtajua na huko mtakwenda peana huko. Sipate shida. Akishakwenda akagonga, yeye atakuja kuwa mwalimu mzuri wa kusaidia wenziwe, atawaongoza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sawa sawa na mtoto mwanafunzi hajui umuhimu wa elimu mpaka kwanza afeli, muda umpite, ndio atakuja jua kumbe kusoma ni muhimu. Mimi ndugu yangu Aweso wagombana na watoto wangu ndani mwa siku hizi, akina Ahmadi, akina Thakif wao anagombana nao, hataki kwenda chuoni hawa, hataki kwenda shule hawa, wakorofi kama nini, mimi nitawapiga. Naambia ikiwa sasa hivi umeshajua kaka umuhimu wa elimu, hawa ni wanao, wapeleke. Wewe si uliwacha mtihani juu ya meza? Sasa wewe ushajua umuhimu wa elimu, ushakuwa mwalimu mzuri, sasa wasaidie hawa, wapeleke tena na bakora wapige. Ashajua sasa kwamba kweli yule kaka alikuwa ananipenda, kweli ile elimu ilikuwa ni muhimu, na huyu hajui mpaka agonge. Na hii ndio sifa ya mwanamke, mpaka agonge kwanza, apate wanaume 7, 8, 10, aone ndo anaweza akaja akarudi kule kule kwa mwanzo, na tena mimi nakutaka wewe, pumbavu wewe. Shekhe wangu mmoja alidaiwa talaka na mkewe, akampa. Alipokushampa kumaliza tu weda, yule mwanamke katafuta mwanaume kamuoa, maana anamkomoa huyu. Alikaa mwezi miwili, kapiga simu, nimeshaachwa njoo nioe. Kushaachwa nje mkoe vipi? Kwani uliolewa? Niliolewa. Miezi miwili tu kakaa kwenye ndoa kule. Akasema kumbe kule nilikuwa nakaa na Nabii Muhammad ati. Kwa hiyo kwanza mpaka akagonge aone, ndio anakuja kujua kumbe yule alikuwa ni Jibrilu, ndio anarudi tena kukutafuta wewe. Hizi ndio tabia zao. Kwa hiyo fadhribuhunna, utawapiga lakini dharban ghaira mubarra, sio lile pigo la kumvunja, pigo la kumtia alama. Sasa tena kushampiga damu, pana kidonda hapa, umempiga ngumi, halafu tena labda ndio kaja kukubali tena, unaambia baby nakupenda baby, ana kidonda hapa umemtia wewe. Unaweza kumwambia maneno hayo kweli? Haiji tena hiyo baby, eh? Haiji tena. Ana kidonda, ana alisa. Ambia anataka kumwambia baby gani na kidonda hapo, mkono umevunja huo. Maisha ya ndoa ni maisha ya hatari sana. Rafiki yangu mmoja kaoa, mkewe kavunja gari, vioo vya gari vile vyote pembeni, vya mbele vyote kavunja vunja, kwa sababu mume wake kaoa. Mume wake kachukua gari kaipeleka polisi kituoni, kapiga ripoti, mwanamke kachukuliwa kesi mahakamani, mwanamke akalipa vioo vya mume, na ndoa inaendelea mpaka leo. Akalipa vioo, basi tu kwa kuwa wewe ulioa, basi tukubaliane tugawane gharama na wewe uchangie. Mimi nitanunua vioo vya pembeni, wewe ununue vioo kioo cha mbele. Haya ndio maisha ya ndoa. Wapi wako kituo cha polisi, halafu usiku wanakuja kukaa pamoja, baby eh? Fa in ata'nakum, ikiwa watarudi katika mstari wakakutiini, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia tena. Sawa eh? Tena ukamtafutia njia kusudi, maana kuna wanaume na wao wakorofi, akishaona mwanamke hamtaki tena, anamfanyia kila vituko ili adai talaka, amnyang'anye vile alivyompa. Tunafahamiana?
Jamani, si kila mwanamke aliyedai talaka anyang'anywa vitu eh? Kuna wanawake wengine akidai talaka hanyang'anywi vitu, itategemea sababu aliyodaia hiyo talaka. Tunafahamiana? Pengine mwanamume haswali, ishashindikana, hataki kuswali. Mwanamume mlevi, ishashindikana, hataki kuacha. Mwanamume anampiga, ishashindikana, hataki kuacha. Sasa yeye akidai talaka ukamwambia nipe vitu vyangu, hiyo sio sawa wala sio haki. Hiyo itakuwa ni dhulma, unamdhulumu, kitu ambacho kitakwenda kukukosti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuko mwanamke anaweza kudaiwa vitu, lakini iwe ameamua tu yeye binafsi, mume wangu simtaki tena, basi huyo kweli sheria inamruhusu mwanamme amdai alichompa, lakini pia akimsamehe ni bora zaidi. Tunafahamiana eh? Ikiwa atamwambia basi, pamoja na kunikataa unakonikataa, mimi nakuacha na vitu vyote nakusamehe, chukua. Hii ni kheri kubwa. Fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wakikubali kurudi katika mstari wa sawasawa, wakaendelea kuwatii waume zao, sasa basi msiwatafutie sababu tena ya kwenda kuwarudisha. Toka hapo watu wenyewe watafuta sababu tena, mkawatafutia sababu nyingine. Ai fa in ata'ana amrakum, ikiwa watakubali kutii zile amri zenu mnazowaamrisha. Kimwambia avae hivi, anakubali kuvaa hivyo hivyo. Kimwambia asitoke, anakubali asitoke. Kwa ufupi anakutii. Fala taltamisu, musiwatafutie njia sasa, tarikan, njia yote, liidhaihinna, ya kuwaudhi. Msiwatafutie njia tena ya kuwaudhi, ukaja ukamrudisha kule kule, kwa sababu watu wenyewe toka hapo asubuhi wao ni watu wapo ya kutafuta uchochoro tu. Sasa usimtafutie ule uchochoro ukampa sababu, funga sababu zote asiudhike, ili asifanye ile maudhi yake na yeye. Wakati mwingine na sisi tunakuwa tunachangia, nafahamia na mwanamme anatakiwa ajitahidi kufunga kila sababu ambayo itamsababisha mwanamke kununa ovyo, itamsababisha mwanamke kufanya tamarudi, itamsababisha mwanamke kuwa mkorofi. Jitahidi wewe kwanza. Lakini pia mwanamme anatakiwa ajitahidi sana yeye kumtii Allah, basi na mwanamke naye atakuwa rahisi kumtii. Man ata'ahu Allah ata'ahu kulla shay, atakayemtii Allah atatiiwa na kila kitu. Wa man khafahu khafahu kulla shay, na atakayemwogopa Allah ataogopewa na kila kitu. Lakini kingine, iwe unamtolea sadaka. Msikitini huku umekuja unatoa 500 ya kwako na 500 ya kwake yeye, sawa, 1000 ya kwako, 1000 ya kwake yeye. Inna sadaqata tutfi'u ghadhaba rabbi, anasema sadaka inavunja ghadhab za Allah, inazima kama moto ambavyo, kama maji yanavyozima moto, inazima. Sasa ikiwa sadaka inazima ghadhab za Allah, sadaka haitashindwa kuzima ghadhab za mwanamke. Tolee sadaka tena, ukifika kule sio tena unamwambia hey, unalifanya mimi nakutolea sadaka msikitini. Utaibatilisha, itakuwa haifanyi kazi tena. Kishamtolea sadaka ile, nyamaza, kiambia Rabbi, ikiwa sadaka hii inazima ghadhabu zako wewe, basi nataka sadaka hii iende ikazime ghadhabu za mke wangu kule nyumbani. Yule mwanamke ana ghadhabu sana, zima ghadhabu zake, atazima. Wala usihangaike wewe tena kwenda kutafuta nani, sijui katafute chuma ukitie maji. Toa sadaka, jitahidi wewe kuwa mtiifu kwa Allah, jitahidi wewe kuwa kuacha yale aliyokukataza Allah, basi na yeye itakuwa rahisi kumwelekeza. Lakini sasa wewe unashinda vigogo mawazo tu, Kiacha keramu na bao, kiacha bao na sigareti, kiacha hichi, wewe unafikiria atakuelewaje? Hata ukimfahamisha hawezi kukuelewa. Inna Allaha kana aliyan kabira, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyan kabira, ni mkubwa sana tena yuko juu sana. Aliyan, yeye ndiye mkubwa, yeye ndiye bora kuliko chochote kile. Na mtu aliyekuwa atajitia sifa hii ataalau, sawa, kama alivyosema shekhe huku kwamba wanawake wanayo sifa hii taalaina, ya kujifanya bora. Hii ni sifa mbaya sana kwa mwanadamu, na mwanadamu akiwa na sifa hii, basi na kiburi lazima atakuwa nacho. Kwa hiyo anakuwa ni mwanadamu mbaya na aliyehukumiwa moto mpaka atakapoacha hizi tabia. Allah yeye ndo aliyan, ndo bora kuliko chochote. Allah ndo yuko juu kuliko chochote. Ai fa inna Allah ta'ala a'la minkum, Allah ndiye bora kuliko nyinyi nyote, wa akbara, na ndiye mkubwa, wa huwa waliyuhunna, na yeye Allah ndiye msimamizi wao hao. Yantaqimun biman dhalamahunna, Allah anamuadhibu yule atakayewadhulumu hawa wanawake, wa bagha alaihinna, na atakayewachupia mpaka. Allah ndiye msimamizi wao hao wanawake, na ukimwadhibu ukamtesa ukamdhalilisha, Allah atakutia adabu. Lakini na wa upande wa pili ni hivyo hivyo, na yeye akikudhalilisha akakutesa, Allah hatamuacha, naye atamtia adabu. Jamani, ndoa hizi zina radhi kama ilivyokuwa familia, sawa, uzazi, baba mama, kama ilivyokuwa uzazi una radhi na uume na uke zina radhi. Mume kama atamdhalilisha mkewe, basi Allah lazima atamlipizia. Yantakimu, yantakimu, al-intiqam bimaana analipiza kwa kumwadhibu huyo aliyedhulumu. Na kama mwanamke atamdhulumu mumewe, Allah atamlipizia. Wala wewe usihangaike na kupiga kelele, Mungu anaona, atanilipizia Mwenyezi Mungu. Usipate shida, usipate shida, tulia, kaa naye mbali, sikiliza jawabu kwa Allahu jalla jalalu. Aliyemdhulumu mwenzewe, Allah lazima alipize kwake. Ibn Abbas huyu huyu anasema kwamba mimi sipendi mke wangu niende nikalipizwe na Allah. Kwa hiyo ninachotaka mimi nikimdhulumu na yeye anidhulumu mwenyewe, tulipiziane huku huku. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hata mimi akinikera sana mke wangu wala sinuni sana, kwa sababu itakuwa tushakatiziana umo umo, tunalipiziana wenyewe kwa wenyewe. Na kama nitamuamrisha akakataa, mimi najiuliza kwanza, nimemkosea nini Allah? Narudi msikitini nikaleta istighfar. Inawezekana mimi nimemkosea Allah, ndio maana mke wangu imeshindikana kunitii, kwa sababu Allah ameshaweka utaratibu, ukimtii Allah na walio chini yako wote watakutii, ukimwogopa Allah na walio chini yako wote watakuogopa. Sasa usitake kutiiwa tu wakati wewe mwenyewe taa huna. Kwanza na wewe kuwa mtiifu kwa Allah jalla jalal. Fa inna Allah ta'ala a'la minkum, Allah yeye ndiye yuko juu na ndiye bora zaidi kuliko nyinyi, wa akbaru, na ndiye mkubwa, wa huwa waliyuhunna, na yeye Allah ndiye msimamizi wao hao wanawake. Yantaqimun, atamlipizia na kumwadhibu, min man, yule ambaye dhalamahunna, aliwadhulumu hao wanawake, wa bagha alaihinna, na akawachupia mpaka. Allah atakuja kukudhalilisha na wewe na atakulipizia. Wayustafadu min hadhihi alayati alkarima, na panapatikana faida katika aya hii tukufu, anna tilka almar'atu, kwamba hakika ya huyo mwanamke, kanat, aliyekuwa, la tafahamu muashiratun zawjiyya, hafahamu ule uhusiano wa ndoa.
Hafahamu almuashira, yale maisha azawjia ya ndoa ya uke na ume, asahiha, yaliyokuwa sahihi. Twafahamu maisha ya ndoa, lakini yale yaliyokuwa sio sahihi, nafahamiana eh? Lakini maisha sahihi hatufahamu. Nafahamu sisi maisha sahihi, asubuhi unaamka unamwachia 10,000 mkeo wewe huyo, au sio? Yeye ndo atoke sasa, anatoka sasa na mkoba wake anaanza kona mpaka kona, pale kachukua bamia moja, pale kachukua bilingani moja, hapa kachukua kitoweo, pale kachukua hichi. Yuko kwenye bajeti tu, lazima ibakie, lazima ibakie. Na hapo sokoni kuna msemo watu wasema kwamba ukimpa pesa mwanamke akienda yeye dukani, unakula vizuri zaidi kuliko ukienda wewe. Kwa hiyo waacheni wanawake, rafiki yangu Hasani, waacheni wanawake ndio waje madukani bwana, ndio muaishara tuliofahamu sisi huo. Kwa hiyo ukishuka nyie mkai hapo, ukikaa hapo asubuhi unaweza ukasema kuna maandamano ya wanawake, yule kichwa wazi, yule nywele wazi, yule kwapa nje, haya tu vurugu tu. Wote wanaume zao wamewapa uwezo huo wa kutoka nje. Huu ndio muashara tuliofahamu sisi. Pia tufahamu muashara, ikifika jioni sasa mama anajiproudi rangi ya mdomo, wanja na mapoda na nini na nini, halafu tena anatoka na mumewe hapo barabarani. Safi kabisa. Muashara huo. Huu ndio tunauelewa sisi. Akiamua tu kutoka mwenyewe anatoka. Leo holi holini, leo wapi haya, leo wapi haya, kuvaa ambaye anavyotaka yeye. Huu ndio muashara tunauelewa sisi. Hivi ndivyo tulivyo. Anasema shekhe kwamba anna tilka almar'ata, hakika ya mwanamke huyo au wanawake hao, mutamarridatun la tafahamu muashirata zawjia, hawafahamu ule muashira ule uhusiano, yale maisha azawjia ya uke na ume, asahiha, yaliyokuwa sahihi, kama kana al-akthara nisai zamanina, kama walivyokuwa wanawake wengi wa zama zetu sisi. Hadha, zama hizi, la yafahamna, hawaelewi maqasidan nikahi, makusudio ya ndoa hawaelewi. Wanawake wengi wa zama zetu wanaelewa makusudio ya ndoa ni kwenda kazini. Akiolewa anaona ndo kashapata nini? Kazi. Kwa hiyo pale kwenye ndoa apate nyumba pale, amjengee babake, amjengee mamake, amnunulie mamake gari, amnunulie na babake gari na baskeli, vikoi vya kuswalia pale kwenye ndoa. Yuko kazini yeye. Anaona hivyo wanawake wa sasa hivi. Makusudio ya ndoa sawa hawaelewi. Na ndio maana unaweza ukaenda ukaposa mahali ukaambiwa huyu kwanza mpaka apate kazi. Enyi mawali nyinyi, mawali nyie, mpaka apate kazi. Kwa hiyo akishapata kazi tena anakuja pale kwenye ndoa na yeye ana kazi yake, akishapata pesa zake afanye mambo yake. Hasi makusudio ya ndoa. Pale huendi kazini. Makusudio ya ndoa ni wewe mwanamke kupata utulivu, ukakaa mahala ukatulia, ukawa hutoki. Unataka na kwenda kazini pia. Hii maana yake wanaume siku hizi hawaaminiki, atakuwa siku mbili atakuacha, lakini kuwa na kazi yako je? Wanapeana moyo eh? Wanapeana moyo na kuelekezana kuzidi kudidimizana motoni. Wanapeana moyo huo na hawaaminiki bana.
Sasa mwanamke unaweza ukamdhalilisha, kisha kwa unampa pesa tu basi utamdhalilisha mpaka kwa kuwa unampa pesa hasikii haoni, kwa sababu wewe uko kazini pale. Sasa tena wewe unaenda sokoni, kila kitu unamletea, yupo pale yeye, hapabaki hata 500. Nisikubali namna hiyo bwana, itabidi wewe unaniwekea sasa 500 500, unilipe elfu elfu, nikulipe tena. Hawaelewi makusudio ya ndoa. Makusudio ya ndoa ni wanandoa kupatikana utulivu katika ndoa hiyo, wakaepukana na maasi tofauti tofauti yanayosababishwa kwa ukosefu wa ndoa. Walan takuna almar'atan saliha, na wala hatakuwa mwanamke akaitwa mwanamke mwema, illa bidawami taati zawjiha, isipokuwa atakapodumu ndani ya taa ya mumewe. Huyo ndo mwanamke mwema. Akitoka tu siku moja katika taa ya mumewe, si mwema tena mwanamke huyo mpaka atakaporudi tena katika taa. Wanawake wengi wa sasa hivi hawaelewi makusudio ya ndoa, na wala wanaume wa sasa hivi wengi hawaelewi makusudio ya ndoa. Kwa hiyo ndoa zinaolewa kama uyoga na zinavunjika kama uyoga. Nafikiri tunashuhudia mitaani huko vijane tele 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 tele, ana miaka 18 mjane, ana miaka 20 mjane, ana mtoto mmoja anatembea naye mitaani mjane, mwingine hana mtoto hata mmoja mjane, kashaachwa tena wanaume wawili au watatu, kwa sababu hawajui yale makusudio ya ndoa. Na sio wanawake tu, na familia zenyewe hazijui makusudio ya ndoa, hazijui. Kwa hiyo ni vurugu tu. Utashangaa sana wale wajinga waliokuwa hawajui ndoa ndio wanaopokelewa wakapewa wanawake, wakenda wakawavuruga, wakawatoa meno, wakawatoa ngeo, alafu wakawarudisha. Sisi tuna matatizo gani? Hivi ndivyo vilivyo familia. Akaenda mtu aliyekuwa ashatulia akili yake, basi ataambiwa unaenda kuolewa na babu yule, mtu mzima yule, ana mvi, anavaa suruali ya kitambaa au kila wakati ana vikanzu tu, anataka aolewe na yule anayevaa suruali ya jinsi, anabana kaibana huko, akitaka kuvua mpaka kwa kitako. Sasa wewe mwanaume utakuwa, mwanamke utakuwa na kazi kubwa ya kumvua suruali mumeo, maana hawezi kuvua mwenyewe. Watu wanaangalia hizo sehemu. Ama kama ushakuwa mtu mzima uwe na hela, umwage kweli kweli pale hapo, na wafaa wafaa tahaja kwa mtu mzima sana sasa. Mizunguko tu ile, mihangaiko tu ile, mihangaiko tu ile, hajazeeka sasa. Una hela, utapewa mtoto mdogo mweupe Mwarabu utapewa, lakini haya kina Sele upewe hata Mswahili mweusi kama chuma, upewe, chazeeka. Kwa sababu watu hawajui makusudio ya ndoa, wala haya maisha hawayajui. Na upande wa pili ni hivyo hivyo, kama una mtoto wake baleghe ataka kwenda kumwoa mwanamke labda ana miaka 40 45, wewe utaanza kushangaa, wataka kumwoa mama yako? Mama yako au yule huoi?
Tafuta mwanamke wote unaotaka, sio yule. Na wewe pia baba, hujui makusudio ya nini ya ndoa. Unataka akatafute kichinchiri. Wenyewe wanasema mtoto kwa mtoto mwenzie. Nani kakwambieni mtoto kwa mtoto mwenzie? Nani alisema? Tusomeni hebu maisha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25, kijana mdogo, amekwenda kumwoa mwanamke ana miaka 40. Unasoma kitu gani hapo? Kijana mdogo tu, miaka 25, kaenda kumwoa mama ana miaka 40. Hiyo ndo sunna. Mtu wa sunna wewe, sunna gani? Akiwa na miaka 50 na sawa, akiwa na miaka 50 na kaenda kuoa mtoto wa miaka 8. 8. Unasema nini? Hawa ndo walikuwa wanafahamu makusudio ya ndoa. Tena Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kamchukua Aisha kampeleka kwa Omar. Omar ni mtu mzima, anamwambia Omar, mwanangu Aisha muoe. Omar ni mtu mzima. Kampeleka kwa Uthman, kampeleka kwa Ali, akamalizia kwa Mtume, ambaye Rasulullah, nimewapelekea hawa jamaa zangu mtoto wangu Aisha wamuoe, wasema hawataki. Ha, na huyu hapa nimemleta tena, maana pale hawezi kusema eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi nitamuoa mimi. Abubakari alikwenda akajifungia ndani akalia, sema mimi nahangaika huku, kumbe mume yupo. Wewe unakubali hati kwa sababu mtu asema qala Allahu ta'ala, wewe unakubali hapo? Miaka 50 na mtoto wako wa miaka 8 unakubali? Wewe unajifundisha kitu gani? Hivi ndivyo hali halisi ilivyo kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume ni hivi hivi. Hatuna insafu, tuna nia chafu, tuna nafsi chafu. Kwa hiyo hatuna ile makusudio ya kwenda kwenye makusudio ya ndoa kwa mujibu wa utaratibu unavyotakiwa na alivyotufundisha Mtume. Hatuna hicho kitu, hamna, twafanya tu kwa sababu makusudio ya ndoa ni kusaidiana, kuondoa matatizo katika jamii, kuondoa maafa katika jamii. Sasa mwanamke kila anapokuwa mtu mzima, yeye anapenda aolewe na mwanamume mdogo, mtafutieni aolewe. Ndo maisha ya sunna, ndo maisha ya Kiislamu. Na mwanamume kila akiwa mtu mzima anapenda aoe mtoto mdogo, mtafutieni aoe. Ndo maisha ya Uislamu, ndo maisha ya sunna. Sasa hamtaki, unataka lazima mtoto wako mdogo aolewe na mdogo mwenzake. Huyu babu ataka na yeye apate mtoto mdogo na yeye. Sasa vinampitia afanyeje? Eh? Vinampitia hamumpi, anafanyaje? Ndio atarju najata walam tasluku masalikaha, mnatafuta uokovu, hamjapita kwenye sababu za kutafuta uokovu. Nataka kuondoa ubakaji, hauondoki madhali hatujataka kwenda katika makusudio ya sawasawa, hautaondoka. Maana haya ni maumbile ya mwanadamu yalivyo, hautaondoka wala tusijidanganye. Achilia mbali kufunga miaka 30, tufunge 100, hauondoki. Huwezi kuzuia maumbile aliyoyaumba Allah, huwezi hata siku moja, huwezi. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu katika ukhalifa wake akiwa na miaka mingi sana kama 50 na aenda kumwoa Ummu Kulthum binti Abi Bakar, mtoto wa Abu Bakar, ana miaka 18. Unapewa namba utaoa huyu. Ndio maisha ya Uislamu. Sisi tuna maisha ya kikafiri ya kitwaghuti. Wametupangia taratibu za maisha, ndio tunazo hizo tunachukua.
Sijui tutayaweza haya maisha ya Uislamu? Hey. Tutayaweza? Hivyo ulivyoitikia tu shehe wangu inaonyesha uwazi kwamba wewe hujakuwa tayari. Shehe, tutayaweza? Tutayaweza. Uislamu sio lele mama. Uislamu sio majina. Uislamu si kanzu. Uislamu si kumaramata uso. Uislamu shekhe ni vitendo. Twende kwenye maisha ya sawasawa ya Uislamu. Hapa tulimo msikitini hakuna hata mtu mmoja anayetaka mwanawe aolewe na mtu mzima humo, hamna. Tusidanganyane bure, hamna. Labda mie niakisha kukutaka tu basi na kuozesha, sizingatii umri wala pesa. Na mzama nini nije, hata si Sheikh Ali, mie nije kana mseme. Uislamu ni karata kama unawekwa sokoni ukakatiana tatu tatu. Uislamu ni vitendo. Uislamu sio kelele. Uislamu ni maisha. Wa yustafadu min ayati alkarima, panapatikana faida. Tunarudia hapo juu kidogo tu. Wa yustafadu min ayati alkarima, panapatikana faida katika aya hizi tukufu, anna tilka almar'atu, kwamba hakika mwanamke huyo aliyekuwa nashiza, mwanamke mutamarida, la tafhamu muashiratun zawjiyatan sahiha, hafahamu yale maisha ya uke na ume, malengo hasa ya ndoa ni nini, hafahamu. Si upande wa wanawake, si upande wa wanaume, si watoto wenyewe, si familia zao, hawafahamu. Wanafahamu lakini kwa njia iliyokuwa sio sahihi. Kama kana al-akthari nisai, kama ilivyokuwa wengi wanawake zamani na wazama zetu, hadha hii la yafahamna, hawafahamu maqasida nikahi, yale makusudio ya ndoa. Walan takunu almar'atu saliha, na wala hawezi kuwa kwamba mwanamke akaitwa mwanamke mwema illa bidawamin, isipokuwa kwa kudumu taatin zawjiha, katika taa ya mumewe, adumu katika taa ya mumewe. Siku moja tu akitoka, dakika moja tu akitoka katika taa ya mumewe, huyo si mwanamke mwema, ni nashiza. Akifa hapo, fi nari jahannam, anakwenda jahannam, wal iyadhu billah. Makusudio ya ndoa si tunafahamiana mashekhe vizuri? Tutakuwa tayari kufanyia kazi kitabu hiki insha Allah. Basi tuache hapo, tutakuja kuondokea. Umemaliza mukaddima eh? Tutakuja kuondokea sasa maneno mengine, alafu tutaingia kwenye kitabu chenyewe. Hapo mbele anasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo na maneno hayo aliyosema, tutakuja kuona sasa anatuambia nini kutupa usia shekhe. Kuna mtu hajafahamu? Kama kuna neno lolote gumu hujalielewa, unaweza ukasema.